Amen. Sijui unasikiaka hiyo nyimbo inatushinda kufahamu nini mapendo ya Mungu kwetu. Upendo ya Mungu inashinda upendo zingine zote, kwa sababu mwanadamu akikwambia nampenda sana ule mtu, ujue iko na faida kwake. Upendo ya mtu inaangalia faida kwanza na mambo mengine yanakuja baadaye. Lakini Mungu alitupenda na upendo yake ya kimungu. Upendo ya Mungu inapita upendo zote. Sisi tulikuwa wakosefu tena katupenda. Lakini sisi wanadamu, mtu akiwa mkosefu tunasema nini? Hastahili, na anastahili kukua mbali na watu. Ile njo mtu. Alo? Upendo yetu sisi watu inaangalia faida. Nikikunywa kwako chai mara pili mara tatu, ukanipatia pesa ya transport mara pili mara tatu, na pale mara moja nasema mimi nampenda ule mtu. Upendo ya mwanadamu inaangalia intérêt, lakini upendo ya Mungu inaangalia nafsi na inaangalia ujio ya mwanadamu. Ile ndio upendo ya Mungu. Nataka umwambie mwenzako, mwambie Mungu anakupenda, mwambie vile. Hata unakosa upendo za watu wote, lakini Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo ya lazima kuijua. Upendo ya Mungu inapita upendo zote hapa chini ya jua. Na niko napenda nikuambie ya kwamba kuna vitu karibu ine ambavyo shetani akitaka kubomoa anavitumia. Yohane 10:10 tunasoma pale. Ilete shairi hiyo ili ipate kutuelekeza. Yohane 10:10. Jambo nzuri sana. Jean 10:10. Yohane 10:10 katika jina la Yesu. Napenda tusimame kwa kuheshimisha neno la Mungu. Simama kwenye huku tuheshimishe neno la Mungu.
Yohana habari njema sura 10 shairi la 10. Mwizi hakuji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nimekuja wapate uzima.
Nimekuja wapate uzima na Waupate tele.
na waupate tele.
Amina, neno la Bwana.
Amen.
Tunaketi. Mwizi anakuja kwa lengo tatu. Anakuja ili afanye nini? Aibe. Anakuja kitu cha pili afanye nini? Aharibu. Na kwa mwisho afanye nini? Anachinja. Mtu hawezi iba kwenye hakuna kitu. Kwenye hakuna, hatutasema mwizi alifika hapa akaiba, hapana. Lakini kwenye kuko kitu, njo kwenye mwizi anafikaka na anaiba, kwa sababu anajua kuna kitu kenye ataiba. Nilipenda tujaribu kuzunguka kwa hiyo shairi kulingana na somo yetu inayohusu simameni tujenge. Hawawezi jenga kama hakuna mabomoko, na hakuwezi kuwa mabomoko pasipokuwa na sababu ya mabomoko. Je, kuna mtu ananifuata? Hakuna mwizi kama hakuna cha kuiba, na hakuna mabomoko kama hakuna sababu ya mabomoko. Hakuna vile kujenga kama hakuna mabomoko. Tutaongea kuhusu vitu ambavyo vinaweza sababisha mabomoko ikue. Ukuta kama ilibomoka, na kama taifa la Israel waliingia katika ziki na uchungu, sababu ilikuwa ni nini?
Na leo kama watoto wa Mungu wanaweza ingia katika mabomoko, sababu inaweza kuwa ni nini? Kwa sababu tunaposema habari za kujenga, tutajenga katika picha zote za maisha. Amen. Mwizi anakuja, hafike juu akunegosie, hata fika anegosie mwanadamu ya kwamba gisu unaniona hapa, mi nataka beba kitu fulani kwako. Hapana, yanakia na mission ni kufanya nini? Kuiba, kuharibu na kuchinja. Manake ye mission yake anajua akiweza kuiba vitu ndani ya foyer yangu, ndani ya foyer yako, akiweza kuiba vitu ndani ya kanisa, akiweza kuiba vitu ndani ya maisha yako binafsi, mara moja vitu vinabomoka. Haleluya, haleluya. Hakuna mabomoko kama hakuna sababu. Kama vitu vimebomoka kuna sababu. Watu walikuwa na salimiana mea basalimianake tena, kuna sababu. Batu balikuwa naenda salimiana banaenda onana, lakini leo habikuwake tena, kuna sababu. Kuna ukuta imeanguka, na ile ukuta inabidi ijengwe, na tutajenga kwa picha zote za maisha. Katika unyumba zetu kuna vitu vimebomoka. Katika maisha yetu kila mtu binafsi kuna vitu vimebomoka. Katika jamaa zetu kuna vitu vimebomoka. Kuna vitu vimebomoka katika makanisa. Katika uhusiano wetu sisi na sisi kuna vitu vimebomoka. Haleluya. Kuna uhusiano tatu za kutunza na za kutafuta ili zisiweze kuharibika. Hizo uhusiano tatu ukiweza kuzitunza, ukiweza kuzichunga, unaweza sema hakika ningali tu msafari ya kwenda mbinguni. Kuna bengine banasemaka biko msafari na habiko msafari. Tungali pamoja. Lakini kusudi uhakikishe uko msafari, uko unaenda, mpendwa, kuna vitu ambavyo inabidi uweze kuelewa. Uhusiano ya kwanza yenye naomba unatafuta na mimi niitafute, na ukishaipata unaitunza. Kuna kupata kitu na kukitunza, kwa sababu usipokitunza unaweza kipoteza. Uhusiano ya kwanza ni uhusiano yako na Mungu. Sema mimi na Mungu. Watu wanaweza sema mazuri juu yako, lakini roho yako itakuambia uko nani. Bwana asifiwe. Uhusiano ya mtu na Mungu ni ya lazima sana, tena ya muhimu sana kwa ajili ya mtu kuendelea katika safari ya kiroho. Na ile uhusiano ya mtu na Mungu ilipoteaka katika shamba la Edeni. Na Yesu wakati alikuya akasema, nimekuja ili watu wangu wapate uzima na waupate tele. Mission ya Kristo ni kurestore ile relation yenye iliharibikaka, anairudisha tena irudie kwa nafasi yake. Na Yesu alisemaka amemaliza kazi, alishakamaliza ile kazi. Kuna mtu angali pamoja na mimi? Hautadanganyaka batu batatu tu. Ni mwa ile nukta ya kwanza, uhusiano ya mtu na Mungu. Pale chini unasema mtu hawezi danganya batu tatu. Hautadanganyaka Mungu. Deux, hautadanganyaka shetani juu ni baba ya waongo, na hautajidanganyaka. Hawezi danganya Mungu na hawezi danganya shetani juu ni baba ya waongo, na hawezi danganya zamiri yako. Zamiri yangu inanijua kuliko wewe. Zamiri yako inakujua kuliko unité dans la prière. Alléluia. Uhusiano ya kwanza ni uhusiano ya mtu na nani?
Na Mungu. Na ile njo tunasema Nehemia alikuwa na uhusiano sana na Mungu. Alitunza ushirika wake na Mungu, intimite na Mungu. Unaweza kazana mtu jua anakupatiaka $5 utunze naye uhusiano, lakini acha nikuambie, bakamwambia maneno ya mubaya juu yako hata kupa tena $5. Lakini Mungu ni wa bien, kwa sababu wakati dunia inatuhukumu, yeye anasema mkuye kwangu, mkuye kwangu. Haleluya. Tungali pamoja ama pale kabisa tunafatana wapendwa? Tuko katika mafundisho. Hii si mahubiri, ni mafundisho. Uhusiano ya mtu na Mungu inaharibikaka na nini? Inaweza haribika kitu cha kwanza wakati yenye umefanya zambi. Uhusiano yako na Mungu inaweza pata tashi, inaharibika, inabomoka wakati yenye umefanya zambi. Na Biblia inasema wote wamefanya zambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Eske tungali pamoja? Wakati unafanya zambi, iwe inaonekana iwe haikuonekana, inaharibisha uhusiano yako na Mungu. Ndio maana inabidi mtu atafute maswali mumabomoko yangu. Je, niko na uhusiano ya mzuri na Mungu? Hii mabomoko yenye niko napitia, hii ukuta yenye imeanguka mu maisha yangu, je, uhusiano yangu na Mungu iko mzuri? Amen. Uhusiano ya pili yenye naomba mtu anatafuta na utunze. Uhusiano ya pili ni uhusiano yako na watu. Biblia inasema tafuteni salama na watu wote na utakaso, pasipo hii hakuna mwenye ataonaka Mungu. Waebrania 12 verse ya 14. Tafuteni salama na watu wote na utakaso, pasipo hii hakuna mwenye atamuonaka Mungu. Uhusiano ya pili yenye tunapashwa tafuta na yenye tunapashwa tafuta kutunza ni uhusiano wetu na watu. Amen. Uhusiano yangu na mutu, uhusiano yangu na mwingine mutu ni yenye mimi napashwa tunza sana kusudi isipotee na isiharibike. Na kuna vinye vinaharibishaka uhusiano ya batu kati yao na mabomoko inaingia. Inawezekana batu baingie mukanisa moya lakini na habasalimianake. Lakini bote banasema biko banaenda wapi? Banaenda mbinguni. Lakini na habana uhusiano kati yao na wao. Ambia mwenzako ni wakati ya kujenga uhusiano. Sema vile. Uhusiano inaweza haribika juu tuko watu, lakini tuwe wepesi tena kujenga nini? Uhusiano. Tulikoseanaka hatukuwake tena bie tangia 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 tangia, lakini mimi nataka tena turudie tu mzuri, turudie bien kusudi tutafute salama na tuweze kuona Mungu. Haleluya. Kuna batu habataonaka Mungu haiko juu balikuwaka balevi au balikuwaka basherati. Kuna batu habataonaka Mungu ni juu balikuwaka mu mambo ya Mungu mena habana Mungu. Mungu atusaidie sana. Unaweza kuwa mubi ya Mungu mena hauna Mungu. Unajua na mashairi mingi mena hauna Mungu. C'est possible.
Na unaweza kawia mbya Mungu miaka mena hauna Mungu. Na ili inaambatana na uhusiano yako na Mungu. Kama kweli una uhusiano bora na Mungu, elewa ya kwamba pale kabisa utajikuta kunatembea mzuri. Na mwenye anaambiaka mtu ni Roho Mtakatifu. Tusome kwanza Warumi sura yake ni ya 8. Usingo yake batu njo bakuwe banakuambia kama uko bien na Mungu. Kukuwa bien na Mungu ni kuko mwenye anaambiaka mutu. Haiko mutu. Juwe unaweza niambia mimi naona uko bien, uko natembea bien, kumbe mie na mimi najijua namna nyingine. Na unaweza sema hauko natembea bien, kumbe mie na mimi najijua namna nyingine. Sikia Warumi 8 kama inasema nini? Warumi 8:16. Rome 8:16 inasema nini? Roho mwenyewe
anashuhudia pamoja na roho zetu,
anashuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mwenye anashuhudiaka ni nani?
Roho mwenyewe.
Anashuhudia nani?
Mimi mwenyewe.
Anashuhudiaka roho zetu ya kwamba tuko batoto ya nani?
Wa Mungu.
Maana yake usingoe ushuhuda ya nje na hauyapata ushuhuda ya wapi? Ya ndani. Si ni maandiko? Hatubievante, hatubitunge, meni maandiko. Hivi mabomoko ikaingia, inaharibishaka uhusiano ya mtu na Mungu, inaharibisha na uhusiano yako na watu. Uhusiano ya tatu ya kutunza na ya kutafuta ni uhusiano ya weye na we peke. Une bonne relation avec toi-même, de l'homme avec lui-même. Kuna batu benye habiko bien na bao peke. Ya kwanza, kutokujikubali. Kuna mtu hajikubali gisi ni mfupi, gisi ni mrefu, hajikubali gisi ni munene, gisi ni mwembamba, hajikubali gisi ni mwekunda, gisi ni mweusi, hajikubali gisi alizaliwaka mjamaa fulani. Wacha nikuambie, Mungu hayafanyaka makosa. Kama alipendaka uzaliwe mwa ile jamaa na bali njo bakuwe bazazi yako, hakufanyaka makosa. Lazima ujikubali. Nisaidie, waambie mwenzako jikubali. Kutokujikubali na achaka unakuwa na waza mbaya. Akose bale bananicheka juu baliona gisi niko mrefu ama niko mfupi. Hapana, kutokujikubali taacha unakatala vile na kukubali wengine. Kutokujikubali naweza acha unahukumu wengine, lakini Mungu anapenda tujikubali kwa sababu anatupenda. Lazima uwe na uhusiano bora na we peke, yaani uwe na uhakika ya identite yako, uko nani, unaenda wapi. Hapana kutafuta watu wengine njoo wakukubali kwanza, mewe peke anza jikubali. Gusa mwenzako mwambie jifunze kujikubali, mwambie vile jifunze kujikubali. Nimeshaona mtu moya alikuwa anatembea, ilikuwa ni watu wawili wako wanatembea kunjia, ni wapenda nao couple, iko wanaenda kunjia. Sasa wakati mwingine anaangalia tu pembeni, ule mwingine alikuwa anamwambia wewe uko unaangalia nini kule? Kwa sababu hajikubali. Mara moja anasema wewe iko sawa, unataka danganyika hapa sasa hivi. Mpendwa, ukajikubali hautakuwa naogopa kila kitu. Juu utajua mimi najikubali. Uhusiano yako na wewe, eske uko na salama? Eske unajua kukubali bitu gisi binakuwaka na gisi binajipresente? Kuna batu benye anajisumbuaka tu juu anaona hana chakula ya kukula leo. Acha nikwambie, mwenye anasumbukiaka ndege angali atakusumbukia. Ule mwenye angali anasumbukia mandege angali tena atakusumbukia. Na Yesu alisema msijisumbue kwa neno lolote. Amen. Tunajisumbuaka sana. Parfois tunasahau. Unajua mtu akisikia njala leo anasahau kama alishiba jana.
Jana ulishibaka ukashiba ukasema vraiment Mungu ni wabie. Mais unapata njala leo unasema basi Mungu ametuacha. Ah, ile ingali niveau ya chini, lakini mtu mzima njo mwenye anajuaka nikipata nisipate, lakini niko na uhusiano bora na Mungu, niko na uhusiano bora na watu, na niko na uhusiano bora na mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Eske hii nukta iko naeleweka? Ambia mwenzako uhusiano, mwambie vile. Nini inaweza sababisha mabomoko? Ye mwizi anakia aibe, aharibu, abomoe. Anakuya abomoe, aharibishe. Kama ukuta ya Yerusalema ilibomoka ikaanguka, kuna wenyewe waliibomoa na kuna vifaa walitumia kwa kuibomoa. Na njo Nehemia naye kama alipanga kujenga, alipata maono ya kujenga ukuta ya Yerusalema. Kuna maono yenye amepata na kuna vifaa vyenye atatumia kwa kujenga. Kama kuna vifaa ya kubomoa, kuna vifaa pia ya kujenga. Sasa hatutajifunza vifaa ya kujenga tu, na kama hatukujifunza vifaa ya kubomoa, maana kama hatutavijua tena mabomoko itaendelea. Halo? Ukitafuta kutengeneza na hauyajua kenye kiliharibika, unaweza haribisha na kenye kilikuwa mzuri. Juu ulitengeneza na hauyajua kenye kinaharibika. Na ndio maana mimi nasemaka kutatua shida ya mwanadamu, kitu cha kufanya ni nini? Unaanzaka jua sababu yenye iliacha, utumike kusababu kuliko kutumika kumatokeo. Alo, tungali pamoja wapendwa. Mabomoko, shetani sana ona mtu ye hafurahi yake, anaweza penda kuibe furaha, akuibe amani, si ni vile? Anaweza penda kuibe uhusiano yako na nani? Na Mungu. Anaweza penda ushakie maahadi za Mungu. Ile ni masilaha tu zenye iko natumia, ushakie ahadi za Mungu. Anaweza penda atie ndani ya roho yako mashaka juu ya upendo ya Mungu. Eske Mungu angali ananipenda? Anaweza penda tie roho ya mtu mashaka. Anaweza penda kuletee uoga na unasikia unaogopa kesho. Kesho unaiona ya mbaya. Shetani anapenda haribishe uhusiano ya mtu na Mungu, akukoseshe amani, akoseshe mtu furaha. Ndio maana mimi nasemaka baraka ya kwanza ni amani ya roho. Ukikuwa na amani ya roho na vingine vyote vinaendelea kufata. Lakini hata utakula manono na vingine, lakini kwenye hakuna amani ya roho utakutana vitu vinaharibika. Lakini mwenye analetaka amani ni Yesu, na alisema je vous donne ma paix. Kama unapata paix yenye natoka kwa watu itakuwa ya muda, lakini kama unapata paix yenye Mungu alikupa hakuna mwenye atakunyang'anyaka nayo, paske ni paix yenye Mungu alikupatia, haiko tena mutu. Nisaidie uambie mwenzako amani uko nayo ulitosha wapi? Na umwambie eske kweli uko na ile amani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakuta kimya, lakini sijui mko mnanifuata. Nataka kusema tunajifunza juu ya sababu za mabomoko. Kwa nini mabomoko inaingiaka? Nimeonyesha masilaha shetani anatumia kwa kuiba vitu fulani fulani, na anaviiba ili uende kushakia ya kwamba Mungu hanipendi, Mungu hanijue, Mungu ameniachilia, akose hakuna kitu, akose sitaonaka tena. Niko naambia mtu mmoja, mabomoko kwenye iko njo kwenye kuna stahili marejesho, na Mungu ni wa marejesho, anapenda marejesho ionekane. Amen. Nehemia tulisema alikuwa mtu wa bidii na alikuwa na determination, na ni mtu mwenye alikuwa Naona Mungu kuliko kuona mabomoko ya Yerusalema. Alikuwa na bidii, akasema mimi najua hata ukuta libomoka itajengwa tena. Angalia, tumesema kujenga itaonekana mudomene zote, muali zote za maisha. Katika unyumba, kitu cha kwanza ambacho kinabomoaka. Katika makanisa, kitu cha kwanza ambacho kinabomoaka, na njo kenye nilipenda niweze kuanzia pale. Kuna kitu kenye shetani ana manipule, anabomoa, anaharibisha mahusiano za watu, anaharibisha uhusiano yako we na we peke, we na watu, na we na Mungu. Na wakati shetani ameweza kuiba, kwa sababu ulikuwa ulishakapata, sasa nakunyang'anya. Shetani sana unaka batu biko ndani ya umoja afurahi yake. Umoja shetani haipigi yake mikono, anaipigaka vita sana. Kitu cha kwanza kinaletaka mabomoko ni maneno. Sema maneno. Hii ni silaha kubwa yenye nashindia na bulevi na buasherati. Maneno, vita ya maneno. Maneno. Tuko pamoja? Tusome ndani ya Hesabu sura yake ni ya 13 verse ya 31 hadi 33. Vita ya nini? Ya maneno. Ina shetani anaitumia kwa kuiba amani, kwa kuiba vile vyenye watu wamepata. Anaiba, anabomoa, anaharibisha na mabomoko inaingia, batu wanachukiana na batu wanasema tuachane bile biishie pale, lakini tunapenda tujenge kwenye kuliharibika. Maneno, sema maneno.
Maneno.
Tusomee
Hesabu 13 shairi la ngapi?
Shairi ya 31 hadi 33.
31 hadi 33 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini watu waliopanda kwenda pamoja naye wakasema,
Wakasema, wakafanya nini?
Wakasema,
Wakasema maneno,
hatuwezi kupanda juu ya watu wale,
hatuwezi kupanda juu ya watu wale,
kwa kuwa wao wana nguvu kupita sisi.
Wao wana nguvu kupita sisi.
Wakaleta habari mbaya kwa wana wa Israeli.
Pale habari mbaya, les mauvaises nouvelles. Ukapenda ubomoke, zoea kusikia habari za mubaya juu ya bengine, juu ya wengine, utasikia unabomoka. Wakaleta habari bakasema tunajiona kuwa hatuna nguvu. Si ni vile? Bale ni batu benye bametumwa, wamewatuma waende wapeleleze, waende wapeleleze kwenye taifa ya Israeli kunaendea. Sawa, wanaenda peleleza nchi, wanaleta habari tena, wakaleta habari hapana ya mzuri, na habari ya namna gani?
Mbaya.
Mbaya. Mtu akikuchukia unafanyaka na vizuri, mimi anavigeuza mo vibaya. Iko silaha shetani iko naitumia kuleta mabomoko, maneno mabaya. Wakaleta habari mbaya.
Wakaleta habari mbaya kwa wana wa Israeli
Wakailetea watoto wa Israeli
toka inji walipopeleleza, wakisema, inji tuliyopita kati yake kwa kuipeleleza ni inji inayokula wenyeji wake, na watu wote tulioona ndani yake ni watu werevu sana, warefu sana, warefu sana,
Wakisema Warefu sana.
Na tuliona pale Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa wale Wanefili, nasi tulikuwa kama mapanzi machoni mwetu mwenyewe, Na machoni mwao vile vile.
Amen. Amen.
Amen.
Tukajiona sawa mapanzi mbele yao, na sie peke tukaona gisi tuko sawa vile masauterelles. Mtu anashuka mpaka niveau ya mupanzi, anacomparer. Hii ni comparaison. Anasema wakati tulifika tukaona wana wa Anaki, anasema tukajiona kama panzi mbele yao, maana ni bagéants, iko bagéants. Sasa tumebaona, tunaona ni bagéants na hakuna kitu. Sie benye tunaona kule tunashangala sana, wakaleta habari mbaya. Ukisoma chini, batoto ya Israeli bakanungunika na bakasema, mungetuachaka hata Misri, tungerudia hata kule, tuende kufia kule kuliko kukia tutesea huku. Maneno mabaya inaweza affecter mutu na inamsukuma na nungunika, anasema ovyo ovyo na inamubomoa. Sema angalisho na maneno mabaya.
Angalisho na maneno mabaya.
Rapport ya aba baespion ilibomola hewa katikati ya taifa la Israeli. Balikuwa biko banaendelea bien, banangoya njo rapport mesa banaleta tu rapport mara moya. Ukisoma chapitre 14, bakaanza nungunika, banasema batoto yetu na babibi yetu banakia kufia huku nini? Banakia tesekea huku nini? Mungetuacha hata Misri tubakie kule. Manake maneno mabaya walioyasikia imewasukuma kunungunika na kuchoka mioyoni mwao. Silaha kabambi yenye naletaka mabomoko hata mubunyumba, hata ndani ya urafiki, hata ndani ya makanisa, hata ndani ya makampuni ni maneno mabaya. Maneno mabaya inaleta mabomoko. Maneno mabaya. Unajua Sanbalati na Tobia habakutupaka majiwe juu ya Nehemia, si ni vile? Bali mutupiaka nini? Maneno. Kisoma Nehemia utasikia hawakusema wametupa mawe, lakini walituma maneno mabaya, wakaeleza, wakazungumuza, wakasema, lakini mumuache, munazania mtaweza kitu, acha tambweha zitakuwa zinakuya zinasimama juu ya ukuta na ukuta itaanguka. Manake kwao wanajua kama Nehemia hakuna kitu kenye atafanya. Usishangae wakati unaanza mradi, kuna watu watakusukumia maneno mabaya ya kukuonyesha kama hautaweza. Lakini Nehemia alisema pamoja na Mungu nitaweza, pamoja na Mungu tutaweza, pamoja na Mungu tutajenga ukuta. Amen. Na ndio maana unaona kuko batu benye biko tu négatif. Maana yake bao banaongeaka tu bitu yenye biko kinyume. Nyie munaongeaka bya mzuri yana bigeuza mu bya mubaya. Hata sasa munasema tuko naombea inchi, anasema munazania inchi hii itakuwaka tena bien. Unageuka Sanbalat na Tobia. Maneno tu. Na ukezoea sikia maneno ya vile utakutana na saba anasema tuombee inchi, kinywe nafungana. Nilikuwaka na mtu wa vile mwenye nilionaka. Sasa tulikuwaka nasema tuombee inchi, mimi namwangalia ananyamaza. Sasa tutasema tuombee vitu vingine tena naomba. Nikasema hey, ulishakapata maneno mabaya yenye imekuvunja moyo. Neno inavunjaka mtu moyo, neno inabomoaka, neno inaweza encourager, neno inaweza fortifier. Neno inaweza acha mtu anapata nguvu, neno inaweza jenga mtu na neno inaweza bomoa mtu. Kuna urafiki zimebomoka, kuna mabunyumba zimebomoka juu tu maneno ilisemekaka. Kuna mabunyumba ziliharibika juu tu mama alisemaka mubaya au papa alisemaka, na wakati alisema akasikika mubaya. Shetani anamanipilaka maneno kusudi ibomoe watu. Ndio maana Yakobo sura ya 3 inasema ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinawasha moto na kinaharibisha sana. Maana yake ulimi yako ungeliichunga sana, na wakati utaichunga utakuwa umefungia mabomoko. Mesa unaifungua sana utaleta mabomoko. Kuna watu wamebomoa uhusiano tu juu ya kusema maneno mabaya. Bwana wetu asifiwe.
Bwana wetu asifiwe. Lengo ya shetani mu maneno ni kuua maono tu. Nehemia iko nasikia maneno naye anarudisha ingine maneno, maana alijua wanataka nipanda ndani maneno, lakini na mie nawarudishia maneno ya kwamba Mungu aliyekuwa pamoja na mimi, ama Mungu mwenye niko naye, mimi najua tutajenga ukuta na ukuta itasimama. Haleluya. Unajua mtu banamsemaka na ngali na pumzi na banamsemaka hata nalisha kufa. Ile mimi nataka kuambia kwanza kile kitie ndani yako. Na mie na we banaweza nisema, na we banaweza kusema, na mtu akisha kufa banamsemaka. Na batu ba hekima, na kuambia hii neno, mtu wa hekima anakuwaka namna gani? Mtu wa hekima njo mtu mwenye anapendaka sana vizuri vya mtu kuliko kupenda vibaya vyake. Tungali pamoja? Mtu wa hekima njo mwenye anapendaka mtu hapana tu kwa kuona madhaifu, be anaona vitu vizuri, le côté fort za ule mtu sana ziona, na njo wanasema upendo inafinika mabaya yote. Mwenye hana faiblesse hapa ndani ya mji wa Butembo, pasteur iko naheshimia mafuta iko juu ya watumishi wa Mungu. Sijui mnaweza nitafutia naye. Mmeshamuona mwenye hana faiblesse? Haiko. Na mie niko na mafaiblesse, na wewe uko na mafaiblesse. C'est vile. Njo mimi naambiaka bakiana sasa mimi nataka tunabatayarisha juu ya kufanya harusi. Na bambiaka nini? Huyu msika umemupenda, iko na umbo ya mzuri, iko na sura ya mzuri, lakini hii sura itabadilikaka na hii umbo inaweza badilika. Lakini umupende, hauende ishi na sura, unaenda ishi na tabia. Na mutabia yake muko madhaifu na binya na wezaka. Hautapataka kanisa ya batakatifu, dizo ya benye banakuwa na mapwe fortiki. Kanisa zote kuna madhaifu na kuna nini? Kuna benye banawezaka. Hautapataka kundi yenye batu yote bana. Hapana mpendwa, Biblia inasema supportez-vous les uns les autres. Habawezi sema mvumiliane na hakuna vya kuvumilia. Nisaidie uambie mwenzako na weye huko wako vya kuvumilia. Si munaona tunaisemea mu machafu, si tuiseme mzuri, si tuiseme bien. Nisaidie useme ni kwako vya kuvumilia. Sema basi vile, ni kwako vya kuvumilia. Ndio. Usikuwe mara mwana jihesabia kama mtu, maana yake ukasikia mtu alikuwa muudhaifu, mara mwana unasema hapana, ule mtu hapana, na wewe huko kwako vingine. Kuna watu biko ba extremiste sana. Bapendwa, Mungu atusaidie tusome Biblia mzuri na tutaelewa. Biblia kama inasema mvumiliane, si maana yake kuko vya kuvumilia. Haiku minjo mimi nasema. Bona wakati Mungu aliumbaka mtu, alijuaka mtu iko na madhaifu na iko na binyana wezaka. Sasa tusibomoke bure juu tu tuliona madhaifu. Tutabomoka bure na ukuti naanguka. Sema tutajenga, sema tutajenga.
Tutajenga.
Udhaifu iko hivi. Kitu ya kwanza inaletaka mabomoko ni maneno mabaya. Kitu ya pili inaletaka mabomoko ni upungufu ya upendo. Upungufu ya nini? Ya upendo. Kama upendo haiko, hakuna kwenye tunaenda. Maana Biblia inasema katika Yohane 13 verse ya 35 ya kwamba dunia mzima itajua kama tuko wanafunzi, kama tunapendana sisi kwa sisi. Manake kama hatuyafika kiwango ya kupendana, hatuyaweza. Unasikia kale ka silence, kila mtu ananyamaza. Gusa mwiko pembeni yako, mwambie unaweza weza kunipenda kabisa, mwambie vile. Kupenda mtu ni kupenda madhaifu yake na vyenye anawezaka.
Njoo ile hapana kupenda mtu jua anawezaka tu hiki, na madhaifu unasema ndaivumilia juu mimi nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye maana yake ana madhaifu haiko, hautampataka kudunia, lakini upendo inavumilia yote. Na angaliaka kwa kati kijana moja alikuwa niambia, papa, mimi napenda nioe, sasa niko na mbasika bawili, mimi nakosa huyu na huyu, wa wapi njoo mwenye nioe? Nikamwambiaka huyu unaweza mpenda juu ni mwekunda, anajua ongea, lakini ule unaweza kutana yeye hajue ongea, anajibiaka ovyo ovyo, lakini anavimba. Alo, zile tofauti zinaonyesha ya kwamba nikamwambiaka tu nikasema, usizani utapataka malaika. Huyu anaweza kuwa na udhaifu ya kutokujua kupanga meza, lakini huyu yeye anajua panga meza, me hayue karibishana. Alo, huyu anaweza kuwa hayue karibishana, hajue ongea, lakini kuna udhaifu. Haleluya, iko na udhaifu. Asante sana, Mungu akubariki dada. Katika upendo wa Mungu niko nakuambia nini? Muroho yako muumbike ile upendo yenye haione mafaida, me upendo yenye inatoka kwa Mungu. Kama uko na upendo yenye inatokana na vitu, ni upendo ya muda, lakini upendo ya Mungu haione vitu. Upendo ya Mungu inavumilia yote. Mabomoko inatokeaka wakati upungufu ya upendo imefika. Na Biblia inasema ya kwamba wakati za mwisho upendo itafanyaka nini?
Poa.
Itapoa na shuka. Kila mtu kipe ayo, kila mtu kumaneno yake. Ijapokuwa wanafunzi tukarudia mkanisa ya kwanza, banasema upendo ilibafikishaka niveau yenye hautasiporte mwingine akuye na lipapa na uko na viato tano. Mara muna nasema pana ndakupa kiato moya juu sie bote tumeokolewa kwa damu ya Yesu, na sie bote tuko msafari moya na tuko jamaa moya. Na njoo Ukristo ya leo tukairudisha kunivo ikuwe jamaa, tutavumiliana. Ndakupa mfano. Mujamaa zetu unaweza contribuer juu ya mariage. Kuna kia kuwa kilio haukontribue, wanasema seme we hauletaki. Mara muna nasema lakini hamuonake, hamuna shukurani. Hata bana kuambiaka vile, eske ulishaka toka mwile jamaa? Hata jamaa kuna kukwaza ushatoka mwayo. Lakini jua nini mkundi baka kukwaza unasema ndahama, ndaenda, ndahama, mutanikosa hapa. Maana hauyajuaka kama ni jamaa. Mungu atusaidie. Lakini tunataka jenga. Tunapenda tujenge. Ambie mwenzako turudishe uhusiano. Uhusiano wetu kati yetu inaomba inarudia, na ni wakati yenye tutaitika upendo ya Mungu Baba inaikala ndani yetu. Na Yesu alisema mukaikala ndani yangu na maneno yangu inaikala ndani yenu. Sasa mtaomba mtapewa kenye mnataka. Haki hatutakipata kama ile upendo ya Mungu hayaikala ndani mwetu. Kama neno la Mungu liko ndani mwetu na upendo ya Mungu itaikala ndani mwetu. Kuna mtu iko pamoja na mimi? Mambo tunayaongea asubuhi ya leo ni mafundisho. Lazima tufunzwe na tujaribu tena kurudia kwa misingi. Turudie kwa misingi wapendwa. Maana tulisema somo yetu ni simameni na tufanye nini? Na tujenge. Na hatutajenga na hatuyajua wapi kulibomoka. Wapi njo vitu vilibomokea. Hata Nehemia hakuanzaka majengo pasipo kuenda étudier terrain. Alienda étudier kwanza kibambazi na bomoka namuna gani. Na sie sasa tuko tuna étudier kwa hali ya kiroho. Vitu gani njo byenye binaweza kuwa bimebomoka. Leo ukasikia mtumishi fulani amekuwa na shida ama kunakuwa jambo juu yake. Saba tu wanakia sema wewe ndio unakuwa wa kwanza kubituma na kunini na ku Facebook na vituma mbali viende, uliye udefendre hata ndugu yako wa kiroho. Ile ni juu ya kukosa upendo. Tuko pre kusema ndio alikuwa anasema. Hapana wapendwa, ile haiko njo mission Yesu alituitia.
Alitutia mission ya kusema dunia itajua kama sisi ni wanafunzi wakati tumependana sisi kwa sisi. Njo dunia itajua. Anokeka hautakutaka musulman iko na trahir musulman mwenzake. Ile hautaionaka. Muislamu hawezi trahir mwingine Muislamu. Na Muislamu akakutana mwingine anavala mutama. Ha? Anavala nini ile kitu yapo sikuwa? Sultan. Akamkutana tu anamwambia asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa barakatuh. Tulifanyaka formation Beni juu ya Islam. Jo wakasema Muislamu anajua akiona mwingine Muislamu ile anamuona tu hata haiko wa mumoske yake, mais toujours ni Muislamu, atamsalimia et de deux atapenda jiinteresse kwake. Ya pili banajuaka kama inaomba banapatiana kazi bao kwa bao. Kitu ya tatu balijikazaka au moins après chaque 5 km ou bien 10 km kunapaswa kuwa mosquée. Mie nilishaka ivérifie ni kweli. Na banajitahidi bashuhudiane vile, lakini sie unaweza kuta mtu anabeba Bible iko naenda kukanisa, hata kumwambia Bwana sifiwe, munapishanaka tu munaenda jua haiko wa mkanisa yetu. Oh la la, tunaenda wapi? Tunaenda wapi wapendwa? Tujitahidi tujenge vitu vyenye vimebomoka. Kumbe ungelimuona na unasema oh, Bwana sifiwe, akwe anaenda kukanisa yenye haujue hata haujue menefiske dunia ione ke batu benye banaomba banapendana. Mena msalamu tu tunashindwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Sasa kuko saa Mungu anatuangaliaka anasema aba watu eske banaelewa binye bakwamo? Evangile haiko evangile ya condamnation. Evangile ni bonne nouvelle, habari njema. Haiko habari za hukumu, ni habari za salama, ni habari njema. Sasa sie benye tunabeba ile habari njema, je, tunafanana ile habari njema? Habari njema siyo habari ya hukumu, ni habari ya salama, ni habari ya usamaha, ni habari ambazo zinaleta kimya ndani ya maisha ya mtu. Anokeka utakutaka mizilima iko napita kumwingine, atamsalimia na anampatia kazi, na akamuona ameshakutana moto iko nasukuma moto, kama iko nasukuma moto karibira inamuishia, anamwambia wale msalama, anasema anamwambia anamjibia, akishamjibia anamwambia ni nini jameni, nini? Anaambia basi maji inaisha. Pana, tuongeze ndani. Mesie mtu anaweza sukuma moto kutoka Furu mpaka Nzia Panda, iko nakutana na Wakristo na habata mpatia karibira. Tena mubaya, tena ni mtumishi wa Mungu, hata ulishaka muona me unafaa samplasa mwenye hauya muonaka. Ni pasteur, hata haiko pasteur wako megisi tu ni pasteur, inafuna muonore na inafuna muakompanye. Tu dois l'honorer, tu dois l'accompagner. Pasteur, nimepata hapa quelque chose, enda na ulipe hata transport. Na njo secret ya kubarikiwa, hata haiko pasteur wako, mejifunze kukumbuka ule mtumishi. Biblia inasema souvenez-vous de vos conducteurs. Batu ya Mungu benye banajitoa kwa kutufunza na kutuhudumia ni batu benye tunapashwa kumbuka kwa hali yote. Ni maandiko matakatifu. Siku moja muhuduma yangu nishaka sukuma moto, niko nasukuma moto nikakutana naka na mtu mwenye niliombeaka, ilikuwa imepita miaka karibu 5. Mungu akamsaidia akapata kazi, akakuwa na kazi ya mzuri. Sasa siku moja moto inanishia, karibira inanishia ndani ya moto, niko nasukuma na mkutana quelque part, niko nasukuma moto, nasukuma moto. Kitu kia kushangaza kaniona, ah, pasteur jambo jambo, nini? Moto inakatala waka, kuko nini buji nini? Nikasema pana, ni karibira inaisha ndani. Ase basi comme ça nikusaidie kusukuma, comme ça tufike kule mbele tena. Nilikuwa kwenye ilikuwa nikasema baba, Kwa nini unaruhusu hivi? Iko na makuta. Unajua kukuwa na makuta haiko njoo kusaidia watu. Kusaidia watu ni roho. C'est un cœur. Tulikuwa tukishafika mbele kidogo, kwa sababu nilikuwa niko naomba mroho yangu, mimi nasema Baba, mimi nakutumikiaka, usikubali aibu yangu. Na kweli nikuambie, watumishi wa Mungu, Mungu anawashughulikiaka. Nikakutana na mtu pasteur, we haiko njoo unaweza sukuma moto, mimi nakuuzia 2 litres. Kagusa mfuko akaniuzia 2 litres. Na ule mtu iko pale. Nikawasha moto nikamwambia mimi naenda, wewe ubaki. Ingratitude ya ile niveau iko ingratitude ya mubaya, ni jua hatu ya jua kama tumeitwa kupendana na tumeitwa kuchukuliana. Hatukuitwa sie bote mu niveau moya. Kama wewe uko na kanivo kayulu, saidia ule mwenye angali na niveau ya chini. Njoo upendo. Pourvu que tusukumane msafari ya kwenda mbinguni. Je, nasema vitu vinaeleweka? Je, vinaeleweka wapendwa? Nakupa hii mfano ushuhuda wangu kuambia ya kwamba katika mambo yote mabomoko inaanzaka wakati upendo imefanya nini? Na shetani ile njiko na kazana upendo ishuke mu batoto ya Mungu. Kila mtu akuwe kwa maneno yake. Menyewe wote mnabeba Biblia na mnasema mnaenda mbinguni moya. Hakuna mbinguni ya aba na aba, lakini kuko mbinguni ya wenye baliokokaka, wenye balimjua Yesu na bakakutana na Yesu. Gusa mwenye pembeni yako, mwambie Mungu akutie nguvu, mwambie Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. 1 Corinthiens 7, tusome pale. Korinto wa kwanza 7. 1 Corinthiens 7, tusome. Korinto wa kwanza 7.
Saba ngapi?
Ine.
Wakorintho wa kwanza 7 shairi la 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amena. Muke
Samahani, 13:4. Samahani. Samahani sana.
Wakorintho wa kwanza 13 Shairi la 4.
13 shairi la 4. Ndiyo, karibu.
Mapendo yanavumilia, ni upole. Mapendo hayajui wivu. Mapendo hayajisifu. Hayajivuni. Hayakosi kuwa na adabu. Hayatafuti maneno yake. Hayakasiriki mbio. Hayahesabu mabaya. Hayafurahi kwa uzalimu.
Hayafurahi kwa uzalimu.
Lakini yanafurahi pamoja na kweli. Yanahimili maneno yote.
Elle excuse tout.
Yanaamini maneno yote.
Elle croit tout.
Yanatumaini maneno yote.
Elle espère tout.
Yanavumilia maneno yote.
Elle supporte tout. Amen.
Amen.
Lakini verse ya 3 inaniogopeshaka. Ya 3 inasema nini? Unaweza anza kuya kwanza mara moja.
Kwanza. Kama nikisema na lugha za watu,
Kama nikisema kwa lugha za watu na za malaika, lakini sina mapendo,
na za malaika, lakini sina mapendo, nimekuwa kama shaba inayolia,
niko sawa ngoma yenye iko nalia,
au upatu wa kuvumia,
au upatu wa kuvumia.
Na kama ikiwa nina unabii,
Kama nina unabii,
na kufahamu siri zote za maarifa yote,
na kufunuliwa masiri zote, nilifunuliwa, nilikuwa révélé.
Na kama ikiwa nina imani yote,
Kama niko hata na imani yote,
hata niweze kuhamisha milima,
nikiwa ninajua namuna ninaweza hamisha na milima,
kama sina mapendo, mimi si kitu.
kama sina mapendo, Mimi si kitu.
Na kama nikitoa mali zangu zote,
Hata mali yangu yote mimi naitoa
kulisha masikini,
kulisha wa maskini,
tena nikitoa mwili wangu niungue kwa moto,
na nikitoa mwili wangu ugue kwa moto,
lakini sina mapendo,
lakini kama sina mapendo,
hainiletei mimi faida.
Hainiletee mimi faida. Amen.
Amen.
Ukisoma ile mashairi kuanzia verse ya kwanza mpaka verse ya 7, utaenda ona ya kwamba Paulo iko naambia kanisa la Korinto kuhusu upendo. Hata balishaweza vile vingine vyote, na kama habana mapendo, anasema wanachoka bure. Sema tu Mungu nipe roho ya upendo. Sema vile. Kuisema inakuwa uzito, lakini Mungu atusaidie kuisema nao. Sema Mungu nipe roho ya upendo, nipe roho ya upendo. Nikuwe na roho ya upendo. Upendo ya Mungu wanasema ni upendo ya wakosaji. Mungu alikupendaka na uko wa mubaya, na mimi akanipenda na niko wa mubaya. Sasa sali niokoa na mie nijifunze kupenda bengine na mabaya yao. Hata biko na madhaifu, meni batu ni faiblesse, ni matofauti na wakati mtu anaishi ndani ya zambi. Lakini Yesu yeye alifikaka kiwango yenye akapenda na mwenye zambi. Ndio maana mimi nasemaka Mungu anapenda wenye zambi, me hapendi zambi. Benye zambi anabapenda. Siku moja nishakutana na mulevi, anakuwa ngambo ingine na mie ngambo ingine. Ananiambia, pastor, nilishakuona. Hata niko mwa hii hali, nilishakuona. Aseme anza vuka. Vuka. Iko natetemeka. Iko natetemeka. Nikaona Mungu anampenda, me hapendi njo bulevi. Tuko pamoja. Mungu anapenda wenye zambi, me hapendi zambi. Na nikavukaka. Sasa nilivukaka mimi nafika kwenye iko. Ananiambia nilipenda uvuke kwanza uanze takasa kilalo njo mie ndapita. Nase umesha kitakasa sasa mimi napita. Alakakanyaka mbio na kafika ngambo ingine, ase pastor si nimefika. Ulisha kitakasa. Mpendwa, katika hii mambo yote tu niko nataka kuambia, Mungu anapenda tupende wenzetu. Penda mutu. Na ile njo shetani anaibaka namu bunyumba. Jutu bwana yako ni mulevi, mara moja ulishakasema haumupendi. Ah, kite disa. Ah, unanzala muka hautandiki hata toujours shamchukia. Mai haumupake tena. Lakini sasa tunafika hapo nasema Bwana lele, Bwana wa mabwana lele. Mungu anasema mbona hukutandikia ule mlevi? Mimi si ningali namupenda. Tungali pamoja wa mama. Wa mama mungali nanipenda, nadhani hamujanichukia. Unasikiaka mtu unafika mubunyumba, unasikia bunyumba bunakukosesha kimya. Unaona mbona hapa ni mabomoko. Unaambia papa, eske bangali banakukumbuka? Anasema mie niko humu kukyangu ni sauve kipe. Tuko humu kila mtu kubyake, aseme humu ni mapriere. Ukisikia mtu anasema vile uyue mabomoko iko kuko kwenye mama shaka bomola kushina ya maombi. Maombi haikuambie ukimbie mapashwa yako. Uko na mapashwa yako mu nyumba. Ndio maana nilikuambia jana kuko saa mimi nakuwa baba na saa mimi nakuwa pastor na saa mimi nakuwa babake, mimi nakuwa bwana yake na mtu. Bwana asifiwe. Na wewe tukuone kuko saa unakuwa muombaji wa hapa kudelini, eh? Ku unité dans la prière na ukafika kunyumba kuwa nani? Bibi, tena ukuwe nani? Mama. Bebe wengine ni ba mama, me haiko ba bibi. Tungali pamoja. Sasa si unafika hapa unapenda uimbe, maana yake useme baba, uko napenda, tunapenda tuende mbinguni hata ukiwa utukamate. Anasema sitakuya kukamata na hauyatengeneza. Anza tengeneza, mabomoko iko mingi. Maana yake niko napenda nikwambie, tunapenda tujenge ku niveau zote. Hatutajenga inchi kama jamaa haziyajengewa. Hatutajenga kanisa kama jamaa haziyajengewa. Juu kanisa ikwamo majamaa. Tunaweza ona inji, inji, inji. Mungu anasema pana, na nyinyi mjenge kwanza pale kwenye mko. Mjenge.
Unakuwaka tu saa yote na uko tu saa uko mahali ya maombi saa yote, katika hali ya maombi, uko tu katika hali ya maombi saa yote. Hapana, kuna wakati yenyewe ujifunze niko mbele ya batoto na niko mbele ya nani? Ya bibi. Ukisha mfinyia sana tu ataogopa. Ba mama wanaogopaka sura ya kazi. Ndio maana unaangalia akisha uko na sura ya kazi anasema bana. Anaanza imba nyimbo za wokovu. Anaanza imba nyimbo za wokovu. Anaanza imba nyimbo za wokovu. Mbinguni hatutao na tabu. Jua alilo na tabu. Ache sitaonaka na machozi tena. Njo wengine wanapenda baende mbinguni mbio mbio juu kuko machozi. Bapendwa, mabomoko ni ya mubaya. Inafaa tunatengeneza. Inafaa tunatengeneza. Mie na wewe tutengeneze. Mtu mwali alisemaka sasa, ukiona mama analamukia asubuhi anaanza imba, swate kuko furaha fulani au kuko uchungu fulani. Manyimbo zabo unaanza fata sasa manyimbo. Ukisikia tu anaanza imba zile manyimbo zenye anasema, maana yake naia mini damu ya kwa Musa, maana yake pale ni sawa. No, unasikia anaanza ingia maadoration za kuingiza roho yake ndani, lakini akianza imba nyo wanao kudharau siku moja watakusalimia kwa. Unasema hizi manyimbo hizi zimeshaanza sema maneno hizi. Oh, mabomoko. Mungu ajenge na sisi tujenge. Kuna vyenye Mungu atajenga na kuna vyenye sisi tutajenga. Usingo yake Mungu afanye vyenye wewe unapashwa fanya. Malgré que nous prions, mais nous devons construire, nous devons bâtir. Nabidi tujenge uhusiano wetu na watu. Ule bwana wako jenga naye uhusiano, usimkamate mwadui. Ule bibi usienge naye uhusiano, usimkamate mwadui. Tunasema hautarepase manguo ya bwana te. Sio mimi naenda tafuta difuramu vile. Utaikosa. Jo hauyarepase. Ndiyo. Si hauyafanya devoir yako. Na sana bakiko na nungunika. Est-ce kuna ndio utapata ile difra? Tunasikia kama mtu mie siuzishaki, angalia kama mabomoko haianzie kule. Mbele mabomoko ikuwe mkazi inaanzaka kule kwenye la mukaka. Ni mabomoko inaingia. Upendo imepunguka. Mfanye ka exercice kadogo. Nani njo mwenye alipatia bizu bwana yake mwa hii mwezi? Pastor umepata jibu? Pastor amepata jibu. President umepata jibu. Papa umepata jibu. Tumepata majibu. Baba mmoja alinichekeshaka niko nafundisha makuple akaniambia, Pastor, sasa tunalamukaka. Unatiaka toroho hivi kukivua useme bo angali napumua maramu naenda. Nikasema huyu nyumba yenu mshakufa. Ati ni kuangalia tu kama roho ingali napiga. Huyu ninaweza mwacha hapa, huyu nasha kufa. Vraiment. Ambia mwenzako na ulilamusha mwenye mlikuwa naye, mwambie vile ulimlamusha. Hata kumwambia bonjour, chérie bonjour. Haleluya. Unaanza angalia kama roho haiyaenda. Njoo, hapana bapendwa. Mabomoko ya ile niveau tena na tuko tunafika mu presence ya Mungu. Sasa tunafika mu presence ya Mungu, tunachangamuka, tunaimba, tunasifu kabisa, tunasifu na tunaenda Kanana, tunaimba Mungu asi. Lakini Mungu anaangalia, mbona mabomoko iko kule kunyumba? Mtu mmoja aliniambiaka, ase pasteur fanya ange na watu benye habakosake maretraite mukanisa ya ma 3 jours, 4 jours, 5 jours, tena na ni mama na ni bibi, mimi anakuambia ndafanya hapa 5 jours sitatokaka. Ati uyue mabomoko iko kule kunyumba.
Lakini kumbe unaanza vérifier kama na bwana yake anajua ile mpango ya maombi. Maombi haiseme usahau mapashwa yako. Maombi haiseme tuharibishe manyumba zetu. Maombi haiseme tuharibishe uhusiano yetu na bachungaji yetu. Maombi haiseme tuharibishe uhusiano yetu na wengine watu, lakini maombi tusaidie kutengeneza uhusiano wetu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mabomoko ikaingia, adui analeta kitu cha kwanza maneno mabaya, na kitu ya pili anapunguza upendo. Na mabomoko ikaingia, kitu cha tatu anazimisha umoja. Sema umoja. Umoja banatafutaka gisi ya kuitunza, na mashairi iko wazi. Umoja ni nguvu, lakini kama mliweza kuitunza umoja. Na nikwambia hakuna kitu kinashindia umoja. Na kama Nehemia alipeleka habari Yerusalema, ni kwa sababu alipenda bafanye nini? Bafanye umoja, bafanye ekipe. Ndio maana alikuwa anasema ni, lakini wakati fulani akaanza sema tutajenga. Juu alijua ya kwamba mtu ye peke hataweza. Acha nikwambie mpendwa, kuna vitu vingine hautaviwezaka wewe peke, nafaa wengine bakusaidie. Hautaweza wewe peke, naomba unasaidiwa. Kazi ya Mungu ni kazi ya complementarite. On se complète. Kazi ya Mungu iko sawa chantier. Maso anafanyaka byake na charpentier anafanya byake. Warangi naye anafanya byake na wakutia sima anafanya byake. Hivi ukasema utafanya vyote limoya hautaweza. Nikuambie mpendwa, kazi ya Mungu ni ya masaidiano. Ambia mwenzako niko na lazima yako na mimi niko na huko na lazima yangu. Sasa vinywa vinafungwa juu ya nini? Napenda kanisa, watu wa Mungu tuseme niko na lazima yako na wewe uko na lazima yangu. Hatutajenga kama hatujue complementarite. Acha kwa leo niachie pale, nadhani president saa inaisha. Lakini Mungu atubariki. Amina. Mungu atubariki.